Sasa tuende kwenye kaunti ya Nyeri ambapo baada ya idara ya utabiri wa hali ya hewa kubadilisha utabiri wake wa hapo awali kwamba kungeshuhudiwa mvua kubwa ya El-nino, sasa maswali yanaibuka kuhusu matumizi ya fedha zilizokuwa zimetengwa kukabiliana na athari ambazo zingesababishwa na mvua hiyo. Aidha, Wakenya pia wanauliza maswali kuhusu uhalisia wa idara hiyo. Clement Masombo amezungumza na baadhi ya wakazi wa mji wa Nyeri kuhusu mjadala huo unaoendelea nchini kwa sasa.
Naam, shukran sana. Bila shaka mjadala mkubwa sasa umezuka baada ya ile idara ya kutabiri hali ya hewa kusema kwamba kinyume na yalivyokuwa matarajio hapo awali kwamba kungekuwa na mvua kubwa ambayo walikuwa wamesema kwamba mvua ya El-nino ingenyesha katika sehemu kadhaa za taifa la Kenya. Kile ambacho Wakenya sasa watarajie tu ni mvua ya kadri, japo kuwa itakuwa kiwango itazidi kile kiwango cha kawaida kwa kiasi kidogo tu, lakini itakuwa mvua zile mvua tu za kawaida. Na kulikuwa na matayarisho kabambe katika kaunti mbalimbali na taifa pia kwa jumla lilikuwa limejiandaa. Kwa mfano kama serikali za kaunti kupitia lile baraza la magavana, tuliona kwamba walikuwa tayari washakusanya shilingi bilioni 8 na wakisema kwamba walikuwa wanalenga kukusanya shilingi bilioni 15 za kujiandaa tu kwa ajili ya hiyo mvua ambayo ilikuwa inatarajiwa. Lakini kwa sasa nataka nizungumze na baadhi ya wakazi wa hapa mji wa Nyeri, watueleze wao wanahisi vipi. Maanake sasa maswali yameanza kuibuka, hizo hela ziko wapi? Na kwa kama mvua yenyewe haitanyesha kama ilivyokuwa inatarajiwa, basi hizo pesa zitaelekezwa wapi? Ama labda hii tu ni njia moja pia ya kufyonza zile pesa. Nataka nizungumze na wakazi hapa nipate maoni yao, tueleze wanahisi vipi na maoni yao ni gani kuhusiana na hiyo pia ile idara ya kutabiri hali ya hewa. Tuanze na jina lako, tueleze unaitwa nani? Mvua El-nino sasa tumeambiwa kwamba haitanyesha tena. Mwanzo wewe una ujumbe gani kwa ile idara ya kutabiri hali ya hewa ambao walikuwa wametangaza kwamba hiyo mvua itanyesha?
Mi naitwa Mbao, mi ni mfanyikazi Nyeri. Hiyo mvua yule aliwapigia nini simu kutoka kwa Mungu sijui ni nani. Kwa maana hiyo El-nino ni matapeli walikuwa wakitaka kukula pesa. Hata ukisikia ile mtaro alikuwa akisema ati wanakuja kutengeneza, hakuna kitu ilitengenezwa. Last week tuliona mvua kubwa hapa, ukienda na huko stage ya chini Nyeri unakuta maji yamefurika. Kwa hivyo hiyo pesa warudishe na ipelekwe kwa watu wanunuliwe nini uchumi ishuke kidogo. Kwa hiyo ni milioni mingi sana wanataka kukula. Yeah. Tunaomba president na makamu yake na ile mtu ya agriculture wajue vile watafanya na hizo pesa. Yeah.
Na ujumbe wako kwa ile idara ya kutabiri hali ya hewa ambao walikuwa wametabiri kwamba mvua itanyesha, mvua El-nino?
Kama ni kitu kama ng'ambo hivi, wanatakikana wawe wamefutwa kazi au wamepigwa fine ya pesa mingi, kwa maana wamepeleka wakulima hasara kubwa sana. Tumepanda mbegu mingi sana, imepandwa kama maekari, mamia ya maekari, sasa inapotelea bure kabisa. Yeah.
Haya, shukran sana, hayo ni maoni yako. Karibia hapa mzee, tueleze jina lako, unaitwa nani? Simama uangalie ile kamera pale. Na wewe ujumbe wako kuhusiana na yale matayarisho ambayo yalikuwa yamewekwa kwa sababu ya hiyo mvua ambayo ilikuwa inatarajiwa El-nino, lakini kwa sasa tumeambiwa kwamba mvua hiyo haitanyesha tena na pesa mingi tu zilikuwa zimeshatengwa kwa ajili ya kukabiliana na zile athari ambazo zingetokana na hiyo mvua. Unasemaje?
Mimi kwa majina yangu naitwa Joseph Mutonga Nyuguto, mimi nimetoka pande ya Kieni. Hiyo utabiri wao umetuletea hasara kubwa sana, kwa maana tulikuwa tumeshiba hata damu za kuweka maji, tumetumia ile pesa tulikuza nao na kwa mfuko. Kwa hiyo utabiri wao umetupelekea hata hasara kubwa sana, sijui hiyo hasara tutakuwa tumekalimiwa na nani. Wa pili ni vile utabiri wao wa hewa ni wapi wanaangaliaga. Kwa maana tukiangalia pande zingine za Kieni unasikia pande kama Kewara na wapi kunanyesha, lakini Muiga na Narumoro hakuna mvua. Sasa hiyo hasara yote tunaenda tumepeleka tutalipwa na nani? Tunataka serikali naye tufikirie hiyo mahasara na ile mbegu tumepanda, tunatarajia sasa kwenda kwa hasara ingine na vile uchumi huko.
Na kwa serikali za kaunti ambazo tayari zilikuwa zishatenga pesa kwa kujiandaa kukabiliana na hiyo mvua, pengine nao ungewaambia vipi kuhusiana na hizo pesa sasa?
Tukiambia hiyo serikali ya governor, hata hiyo pesa walikuwa wamekusanya Wafikirie ni kitu gani watafanyia wananchi, kwa maana wananchi wanawaangalia juu. Hawa ndio wajumbe wao na hawaoni kama wanaangalia nyuma kuona hasara hizi tunaenda.
Naam, shukran sana. Wacha tumalizie na huyu bwana hapa, utueleze jina lako nani na wewe unasemaje kuhusiana na hii mjadala mzima kuhusiana na hii mvua ya El Nino ambayo ilikuwa inatarajiwa.
Kwa majina mimi naitwa Ashira. Kwa maoni yangu naona kama serikali ilikuwa inataka kutega hizo pesa ndio wapate pahali pa kutuibia hizo pesa. Kwa sababu ukiangalia hizo pesa walikuwa wametenga na wanasema kutakuwa na mvua na hakuna hata dot moja ya mvua imeonekana, na wamesema wametenga mabilioni ya pesa ati ni kujitayarisha kwa mvua. Hiyo ni karata walituchezea kama vile tu walituchezea wakati wa hii ugonjwa wa COVID. Kwa hivyo tunaona ni kama njia tu ya serikali kutafuta pale wataibia wananchi pesa, wakisema hata wanasaidia wananchi. Ukiangalia vile kama hiyo mzee vile amesema, watu wameenda hasara kubwa sana. Wamelima mashamba, wamepanda mbegu na hakuna mvua. Saa hii wanatuambia hakuna mvua. Sasa hii serikali tufanye naye nini? Kwa sababu tukiangalia sana ni majia tu wanatafuta ya kusanya pesa za wananchi. Yeah.
Naam, shukran sana. Bila shaka hayo tu ni maoni kutoka kwa baadhi ya wakazi wa hapa mjini Nyeri. Wengi wanasema kwamba hawajafurahishwa na jinsi ule utabiri ulivyotolewa, kwa hivyo wanauliza maswali kwa ile idara ya kutabiri hali ya hewa, lakini vile vile pia wanataka zile fedha ambazo zilikuwa zimetengwa na serikali mbalimbali za kaunti kwa ajili tu ya kujiandaa kukabiliana na hizo athari ambazo zingetokana na hiyo mvua, nazo zielekezwe mahali kwingine ili ziweze kuwanufaa wananchi. Kwa hivyo kutoka kaunti hii ya Nyeri ni hayo tu kwa sasa.
Na mtazamaji, haya ni maoni ya wakazi wa mji wa Nyeri kuhusiana na matabiri ama utabiri wa mvua ya El-nino ambao sasa hivi umetabiriwa kuwepo kwa mvua tu ambayo itakuwa ni ya kiasi cha wastani, lakini sio mvua ya El-nino kama ilivyotabiriwa awali. Hayo ni maoni yao, tutakuwa tuendelea kupata maoni mengine sehemu zingine, lakini kwa sasa napata fursa ya kupiga tama la maji. Nitakuwa narejea ndani ya muda usiokuwa mrefu na taarifa nyinginezo. Usiende mbali.